Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu, I'm Susan Elian. Karibuni sana. So guys, hii video nataka kuongelea about story ya wale wasichana walikuwa wanyongwa wanne, wale walihukumiwa kunyongwa. Bado hiyo story haijaisha, manake nimeona someone complaining. Kuna hii video yenye nitawekea hapa, nimeona mwanamke akicomplain sana, but hebu kwanza niwawekee video yenyewe msikize and then tuendelee.
Hear my voice, Alfred Mutua. How can you see Kenya's people, huh? Wanahukumiwa kinyongo mwezi ujao na you are just keeping quiet. Sisi wa Kenya tumeuliwa mara nyingi Arabuni, tumetupwa kwenye mafriji, miili yetu wengine saizi yako kwenye mochari ya Waarabu mpaka leo, miili yetu wengine inatupwa. Mbona wao wasijihukumu wao kinyongo? Mbona wasijihukumu wao kinyongo? Ama sisi kama Kenya tukawahukumu wao kinyongo? Kwa nini wametuchukulia advantage ya kuua watu wetu? Nimeona news. Alfred Mutua, I'm coming to you. Stand for Kenyans. Stand for Kenyans. Wale ambao nje ya nchi, stand for them. I wish hii position angepewa Honorable Mike Mbuvi Sonko. Hapangetokea ujinga. Hii position ingepewa Mike Sonko, hakuna Mkenya angelia nje ya nchi, hakuna. But mkajipa vyeo and you don't stand for Kenyans. What is this? Hivi wasichana wetu wanne wanauliwa mwezi ujao tena kwa kunyongwa. Sisi ndugu zetu wangapi wametupwa, wamewekwa kwa mafriji, tunaletwa na majeneza. Mbona koti yao haihukumu kinyongo? Mbona koti yao haihukumu kinyongo? Alfred Mutua, wherever you are, angalia hii video. I'm a Kenyan girl.
So guys, huyo demu mmeona hapo ana complain about wasichana walihukumiwa kunyongwa. Juu waliua ule jamaa ule mwenye alikuwa anapigwa juzi hapa, walimfanyia unyama yenye walimfanyia, mwishowe wakamuua. And mi nashangaa guys, kwa nini Wakenya tunajaribu kujustify nonsense tunafanya kwa hizi nchi za wenyewe? Kwa nini tunajaribu kufilter ile ujinga yenye tunafanya huku? Hawa wasichana walikosea, yes, hiyo ndo fact. Makosa number one walimake. Mtu ukitoka Kenya unatoka na contract ya kuja kufanya kazi ya nyumba, unasimamiwa kila kitu na Mwarabu wako, na hakuna Mwarabu atakulipia pesa ukuje kwa nyumba yake akiwa na nia ya kukuua. Hakuna mtu atapoteza pesa zake zote hizo akiwa na plan ya kuja hapa akuue. Wakaprocessiwa everything, wakuja kazi ya nyumba, wakakuja, kumbe walikuwa na plan zingine. Sasa wanafanya kazi gani? Ya kujiuza huku nje. Wakati wanafanya kazi ya umalaya kwa hii nchi ya wenyewe, ambayo yenye kila nchi iko na rules zake, Saudi iko na rules zake. The same way government ya Kenya mnasikia imetufinyilia huko na mataxi. Huku ndo watu wanafinyiliwa hii upande ingine. Kila government iko na sheria zake na huwezi badilisha. Wakati hawa wasichana wanakuja huku wana misbehave, even sahi as we speak. Hiyo group ya hao wanne walikuwa wengi sana. Juzi mkubwa wao ameshikwa na wako wengi sana. Wako more than 900, wengine 600 kwa magroup za kujiuza. Kazi wanafanya tu ni kujiuza. Saa hii wanafanya hizo nonsense. Kwa nini hamtaki kukuja public and then muongee venye mnaongelesha Alfred Mutua saa hii? Kwa nini hamtaki kukuja public muongee, muaddress hawa wasichana sasa? Wakati wasichana wanauana huku nje wenyewe kwa wenyewe, Wakenya wanauana wenyewe kwa wenyewe, kwa nini hamkuji public kuaddress? Kama hawakoseangi wakiwa Mkenya. You guys, you are just there back in Kenya counting zile majeneza zinaingia Kenya na hamtaki kujua zimetoka wapi. You are busy counting watu wamelala kwa mochari Saudi, but wewe hata haufikiri, hautaki kucount wale wasichana wameuliwa na wenzao huku na wakazikwa huku bila familia zao kujua. Hautaki kujua that, kuchunguza ujue that kuna Wakenya walipoteleanga huku kama Makemboi na wakapotea hivyo na hivyo ndio walipoteanga hadi wa leo. Wameenda wapi? Waliuliwa na wenzao wakatupwa desert. Kuna msichana anaitwa Rehema amezikwa hapa last year bila familia yake kujua na hao Makemboi. Hao tu wa Kenya unasema hapo eti Alfred Mutua sijui tetea tetea. Hao tu wanaua na wanazika huku family bila kujua.
Uko hapo busy kusema eti oh, hii kiti ingepewa Mike Sonko. Kwani umesahau Mike Sonko Masi wao aliuliwa, Mercy Hakim. Kuna msichana anaitwa Mercy Hakim alichomangwa Saudi na acid. Huyo msichana mamake ni kazini wa Sonko. So Sonko mwenyewe ako na experience ya venye Wakenya wanafanya hii Saudi, si eti ajui. Yeah, si eti ajui, manake Mercy Hakim mamake ni kazini ya Sonko. Na hiyo that was the last case ya Saudi yenye Mike Sonko alisolve, kusafirisha mwili wa huyu mtoto wao uende nyumbani. That was the last case. Sasa hizo ni kama Sonko kuna kesi ingine ataingilia ya Saudi. Ashamalizana na mambo ya Saudi na si eti kuna mtu alimkataza, yeye mwenyewe cause alikuwa na mipango. If we can remember, Sonko alikuwa amechukua Ivano na Kamati, alikuwa wapatie kazi. But kulienda aje venye mtoto wa kazini yake aliuliwa hii Saudi na Wakenya wenzake, Sonko akajitoa kwa hizi nonsense. We Kenyans tuko busy sana kukuja hapa kwanza ati tetea tetea tetea. We utaanza aje kutetea muuaji? Hata kama ni wewe utaanza aje? Hebu we kama umeketi hapo mahali umeketi ukiandress Alfred Mutua, hebu sasa fanya video ingine ukitetea muuaji. Fanya sasa video ukitetea muuaji. Muuaji amejiingiza hapo yeye mwenyewe. Nimewaambia makosa ya kwanza alifanya ni kutoroka. Maanake hakuna mtu kuja kuna contract ya kupiga umalaya. Kila mtu akitoka Kenya kuja kuna contract ya nyumba ambapo umenunuliwa. Mwarabu amelipa ndo kuja kwa hiyo kazi yake. Mistake number one, ulishindwa na kukaa kwa contract, ukafika pale nje. Mistake number two, ukafika nje ukashindwa na kufuata sheria za hii nchi, ukaanza kuenda mienendo zako, si kupombe, si kupika pombe. Mnaona tu zile mambo, sijui watu, kuna this one thing yenye watu wenye mko Kenya mnakuanga nayo. And I'm not saying that eti Waarabu ni wazuri ama nini, no. But kuna kale ka mentality kenye wa Kenya tunakuanga nako. Mtu akigojekea ama akikufia Saudi, ameuliwa na Mwarabu. Hata wakati kuna evidence that huyu ni Mkenya mwenzake amemfanyia hivi, you people will still believe that ni Mwarabu. I don't know why. Itabidi mwanze kuchunguza. Yeah, ukiona tu mtu hivi maiti imeingia Kenya, fanya uchunguzi. Usiseme eti oh wamefanya. Oh, unajua hii Saudi iko na Wakenya wanyama kuliko Waarabu. Nyinyi mnajua Wakenya wako hapa nje venye ni wanyama. Wakenya wako hapa nje wanyama. Na you guys mliona tu video ya huyo mwanaume mmoja. Huyo tu mmoja juu ilirekodiwa, lakini nakwambia zile hazirekodiwi ndizo nyingi. Wanapiganga, that was not the first ama last case. Wanapiganga wanaume hivyo. Wanapiganga hivyo, na si hata wanaume pekee yao, wanapiganga hadi Wakenya wenzao. Wakenya wenzao, ukiona story ya Mkenya imetrend akipigwa na Wakenya wenzake, jua ni juu tu ameirecord. But zile zenye hawarekodingi ndizo nyingi sana, nyingi sana zenye hawarekodingi. So instead of kuforce Alfred Mutua akuja hapa atetee wauaji, ni tuforce serikali ya Kenya ikuje ichukue hawa wenye wanajiuza hapa Saudi, wenye wanaenda kinyume na sheria za nchi ya wenyewe. Ni tuambie serikali ikuje ibebe wote ipeleke Kenya. Koinange waende tu wafinyane waone venye watatoshea Koinange. They will manage there juu ni nchi yao. Sijui wapeleke wapi. Wajaribu kumanage venye watatoshea kwa hii nchi yetu ya Kenya. Si hata kuja kwa atake Alfred Mutua atitetea tetea. Sasa atatetea aseme nini? Utatetea useme nini? Eh? It's not the same Alfred Mutua mwenye alikuja hapa akasema mambo ya chang'aa, mambo ya nini, mambo ya nini, mkamwataki kwa media. Wakenya tunatakanga aje? Si ni yeye tu alikuja hapa akasema vitu zinaendelea hapa nje na mkamwataka. You know one thing you people hamjuangi, hawa wasichana wako huku nje wengi wanadilingi na maaskari wa Saudi. Hadi kulala na wao wale makastoma wakubwa wa kununua hawa wasichana wa kujiuza ni hawa askari wa Saudi. Hao ndio customers number one. Hizo istiraha mnaona wakienda huku wakilewa, hawa askari ndio number one wakwenda kuenjoy na wao. But the moment hao askari wametoka hapo, wanatokanga na some informations ambazo wanazipelekanga kwa wakubwa wao. Utalala na huyo askari, mtalewa pombe, mtafanya anything, hata utamtuma akufanyie madirty secret zako, utatuma huyo askari, but at the end of it askari ni askari. Atatoka hapo na some information, akirudi kwa mkubwa wake atapeana information zenye hao kina Alfred Mutua, kina Mike Sonko, kina Sankok, kina Karen Nyamu, wote information wakikuja Saudi wanapeangwa Ni hawa Wakenya wamepeana na wamezipea askari, wanashindanga na wao huko nje. So what we as Kenyan we should do ni tutafute ama tupige makelele venye serikali ya Kenya itatoa wale wa Kenya wanaenda kinyume na sheria za hii Saudi. Hiyo tu ndio kitu itasaidia peke yake. Manake so long as tutaendelea kupiga kelele ati oh, you are trying to justify ile ujinga wa Kenya wanafanya huku, unajaribu kuirembesha, kuipaka makeup, sijui nini. Hawezi, hakuna kitu unaweza sema hapo. The same way mliona evidence ya Wakenya wakipiga huyo mwanaume. That's the same way tuko na evidence za Wakenya wakipiga Wakenya wenzao. That's the same way tuko na evidence za Wakenya wakiua Wakenya wenzao. But nyinyi huko mtasemanga huyu Mwarabu kafanya akafanya akafanya. Kwa nini hamuongelelee hizi video zina trendingi Wakenya wakiua Wakenya wenzao? Why? Ama hiyo kifo yao inakuanga imekarangwa. Hiyo kifo haiumangi. Wakati mzazi anapokea maiti Kenya kama imeuliwa na Wakenya wenzao, hiyo kifo haiumangi. Hmm? Si kunao guys. Kunao wengi sana. We have Sharon. Sharon before akufe kulienda aje? Alipigwa na Wakenya walimuorganize, wakaita wanaume wakampiga. After few months Sharon akangojeka. The day alikufa alikuwa kwa party akilewa. Nobody knows if aliekewa sumu ama kulienda aje. Mtoto wenyewe akakufa hivyo Sharon. Tukakuja kwa Ruth. Ruth alienda aje? Alisukumwa kwa stairs na Wakenya wenzake wakipigania mwanaume, Ruth akakufa. Kama hizo si kifo. Tukuja kwa Sara. Sara ametapika pofu akaanguka akakufa. Huyo si Mkenya ameuliwa na Wakenya wenzake? Kuna Jacqueline. Jacqueline Migisa ambaye amengojekea hii Saudi for long na ako na watu huko nje na hawatawezi ambia familia yake amekufa. Kama amuoni yao. Tuko na Faith. Faith Kinya. Within one month wameuana huko nje watu kama 7, watu 7. And huko hapo tu kusema Alfred Mutua atokee, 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 atokee afanye nini? Sasa ataongea aseme nini? Tukue tu realistic. Ataongea aseme nini Alfred Mutua? You know sometimes tunabebeshanga serikali mizigo zingine unashindwa. If it was you, hiyo mizigo ungefikisha. Hiyo mambo zote ungefikisha. We kama ni wewe. I wish uone hii video. If you will see this video, tafadhali enda keti chini. Unaona venye umeketi chini ukiundress Alfred Mutua. Sasa keti chini. Undress wale wasichana wanafanya maovu hii Saudi. Manake kila nchi iko na sheria, hii ni nchi ya wenyewe na kuna sheria zake. Kenya yetu kuna sheria zake. Na ukienda kwa nchi ya wenyewe lazima ufuate sheria ziko hapo. Si eti tafadhali, ina wala lazima ufuate zile sheria ziko hapo. Na hii sheria ya kunyonga si eti imeanza hapa Saudi. Si eti imeanza na hawa Kenya wananyongwa. Si haijaanza na hawa. Imekuwa tu hata Waarabu wenyewe wanafanyangwa hivyo. Kuna makosa Mwarabu atafanya na hatanyongwa. Manake hiyo ni sheria yao. Kuna makosa atafanya na atanyongwa. Tulionanga, I don't know ilikuwa Iraq ama ni Iran, sijui ilikuwa wapi. Mliona mwanamke alitembea tu amefunua nywele hadi hapa na akauliwa. Sijui kama mliona hiyo story kwa hiyo trend kwa media. Amefunua tu nywele hapa. Hapa hivi na akauliwa. Manake ni sheria na zilipitishwa na wakakubaliana zikawekwa pale. Kila nchi iko na sheria. Tell me kama it's like saa hii mimi najua vizuri, Waiguru wangu anajua vizuri sana that hii nchi yao akitembea bila kujifunika nywele atauliwa. Alafu atoke pale nje bila kufunika nywele, si pia yeye atanyongwa. Ni sheria guys. And chenye tunafaa tufanye sisi wa Kenya ni tufunze wa Kenya wenzetu that sheria za huku zinafaa ziheshimiwe. Si kukuja kwa media kujustify zile mauaji wa Kenya wanafanya huku ama uchafu wa Kenya wanafanya huku. Hii nchi iko na wa Nigeria, iko na wa Filipino, wa Burundi, sijui wa Congo, sijui wa Ghana, sijui Bangladesh, sijui wa Nepal, sijui wa Pakistani. Wanawake kwa nini hawafanyangi tabia wa Kenya wanafanya? Kwa nini? Mtu atokee tu hivi aniambia ameona Bangladesh wangapi wametolea mimba Saudi, ama wamepigania mwanaume kwa media, ama wamepiga mtu. Tokea tu hivi uniambie umeona Wahindi wangapi wakifanya hizo tabia, ama hao si wanawake, sisi ndio wanawake. Mtu atokee tu hivi aniambie ameona wapi Mpilipino akiwa na hizi drama, na wamekemboi wengi sana wa Pilipino wamejaa huku nje. Tokea tu uniambie umewaona lini wakiwa na hizi drama, ama hao si wanawake, sisi ndio special.
Ma queens, ma goddess, tunafaa tunafanya venye tunataka anytime. We Kenyans, we have to style up. Na si kila wakati tutakuwa tunaekelea watu makosa zetu. Wakati mwingine tukuwa tunakubali, yes, hapa tulikosea na tutarekebisha. Sasa tutaishi kukana makosa yetu tuwekelee kina nani? Alfred Mutua akuja afanye nini? Akuja afanye nini? Akuja afanye nini? Na alipeana warning na watu wakasema ni uongo. Ni Wakenya wajue kuishi huku, guys. I don't know kama mnakumbuka the lady alikuwa anaitwa huyo mwanamke alimwagilia Masi Hakim acid. Si pia yeye alinyongwa? Huyu Mkenya amemwagia Jamal na Mercy Hakim acid. Si hiyo tu ndo ilifanyika, alinyongwa. Wakenya ni to style up. To style up. Mtu ukiona hii nchi imekuwa ndogo kwako, tafadhali rudi Kenya, kaa kwa amani. Haina haja ukae kujiletee. Ukiona tu wewe umeenda out of control, like you can't control yourself. Manners zimeisha kwa mwili kabisa, like uko empty bila any manners. Rudi Kenya. Rudi Kenya, hii nchi haijui kubabysit ujinga. Sheria za huko hazijui kubabysit ujinga. You can mess with anyone, but once umemess na kitu alafu imefikia government ya huku, hiyo nayo utabidi utajibu maswali. Utajibu maswali. So ni sisi wa Kenya, if you are Kenyan uko outside Saudi Arabia, kaa kwa laini zako, weka limit kwa everything you do. Baki kwa laini zako, kaa ukijua niko kwa wenyewe, heshimu sheria za nchi ya wenyewe. Hivyo ndo utaishi vizuri. Lakini kushinda mnapigana huku mnauana, alafu mnakuja watu wanakuja kwa social media kwanza kujustify zile mambo mnafanya. Hai make sense. Tuna support ujinga na tuta support hao watu, tuwa support, tuwa support until ile siku atakuwa wewe mwenye unawasupport. Una support muuaji, support, support hadi ile siku atakukata kichwa ndo uamini ni muuaji ama ndo uamini anakosea. We have to style up. We have to style up. Sheria za nchi ziheshimiwe. Mtu alikuja na contract ya nyumba, ilifika aje ameanza kujiuza, ilifika aje ameanza biashara za kujiuza ama za kufanya mambo wanafanya huko nje. Unajua watu mnaongeleanga hawa watu wanawake hamjuangi vitu wanafanya hii Saudi. Before hata ukuje kutetea mwanamke umesikia anajiuza Saudi, chunguza kabisa ujue apart from kujiuza anafanyanga nini ingine. Hawa ni magaidi. Hawa ni magaidi. Magaidi kabisa. So hakuna kutetea. As for me, mtu abaki kwa laini zake, aheshimu sheria za nchi ya wenyewe na maintain manners zake. Manners zikiisha, ukisikia hii mwili yangu imekuwa empty, sina any manners inside, rudi Kenya ukiwa salama. Rudi Kenya ukiwa salama. Manake sisi ni Wakenya, hatuwezi kuja kubadilisha rules huku. Hata Alfred Mutua akikuja hapa hawezi, hata Ruto akikuja hawezi badilisha sheria za huku. Hawezi. Ni sisi tuziheshimu guys. Tuliletwa huku na mashida za pesa. So tafuta pesa, mengine wachana nayo. Si ndio guys? Na the moment utajua kitu ilikuleta hii Saudi, the moment utafocus na kitu ilikuleta hii Saudi, trust me, hakuna siku mashida itakupata na utaishi vizuri sana. But sasa shida ni sisi hatutosheki. Mtu afanye kazi ya nyumba hataki kuchoka, aende pale nje aanze kujiuza, sijui aanze kufanya nini, sijui wizi, sijui nini, na mnatetea. Yeah. Anyway, teteeni kabisa. Teteeni, but mkitetea hapo mwisho mkumbukange hii ni Saudi Arabia. Huku si Kenya. Okay? Thank you so much guys for watching. Bye.